There is something that Malala is trying to allude, and for that Malala has come up with another play. This time round is not Echoes of War. This time round is Who Killed Amolo.
But I'm doing a play.
With Butere Girls still?
No, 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 no. Since they say that my plays are too political for the young minds, I've decided this time round to do a play with adults, which will be showcased in a commercial theater. And that play is titled, Who Killed Amolo?
Is it the same Amolo we know?
It's a name.
It's a name.
And it's fiction.
Who Killed Amolo?
Amolo.
I want to remind Kenyans that in 1969, when Tom Mboya was assassinated, the same people who killed Tom Mboya gave the widow a job to be the United Nations representative in 1969.
The Kenyan representative to the UNEP.
To the UNEP. The Kenyan representative to the UNEP. Tom Mboya's widow. So who killed Amolo?
And now guys, there is something very interesting questions that Malala is raising. And when you try to listen to Malala, though literature is also good for our society na inapeana maovu ambayo yanafanyika ndani ya jamii yetu, lakini sasa hii kioo ambacho Malala anatumia, unajua fasihi kwa lugha ya Kiswahili tulikuwa tunasema ni kioo ya jamii. Fasihi inaeleza mambo bayana jinsi yanavyotendeka huku chini, tuseme kwa jamii, kwa ground. Malala anasema wacha sasa niwapee hii kioo muone bayana mambo yalivyotendeka, jinsi mambo yalivyotendeka kwenye matanga ya mwenda zake Raila Amolo Odinga. Ukitizama sana ama ukijaribu kumsikiza Malala, kuna sense, eh? Kuna kitu like hey, yenyewe huyu jamaa kuna kitu anajaribu kukizungumzia. Je, ni mawazo yake ama pia yatakuwa ni mawazo yetu mimi na wewe ambao bado tunajiuliza maswali chungu nzima? Kuliendaje? Kulikuwaje? Na je, mbona hiki hakikutendeka pale na kile kikatendeka hapa? Na je, mbona hii yote na mbona sarakasi yote tuliyoshuhudia kwa matanga ya Amolo ilikuwa iwe jinsi ilivyo mpaka kukapelekea kule Kasarani watu kupoteza maisha? Ni matanga, watu wakakula vitoa machozi. Malala yuko nasi, tumsikize.
Unajua Tom Mboya
Ndio.
alikufa mwaka gani? 1969.
Ndio.
Kati alikufa, mke wake alipewa kazi gani? Hii kazi ambayo Mama Ida amepewa, the same office. Same office.
What are you trying to say?
Unajua huko
Namjua.
kati alikufa, mke wake alipewa kazi gani? Tafakari. Wakati baba alikufa, wakasema anaenda kuleta mwili wa baba kule India.
Ndio.
Rafiki yake Junet hakuenda kuleta mwili ya rafiki yake.
Alikuwa hasikii vizuri, amejieleza.
Wanga hakuenda kuleta mwili.
Sijasikia explanation yake Wanga.
Mama Ida sangekuwa ameenda kuleta mwili ya mzee wake.
Alikuwa labda amezidiwa.
Hey.
Mama.
Sasa huyu party leader wa miaka 20, hata kabla muone maiti yake mumeshamtoa mmeweka Oburu.
Naam.
Haraka ilikuwa ya nini? Yaani hata kabla muone mwili, inafaa saa hii mimi nikisikia wewe Mwakideu umekufa saa hii, akili yangu yote itakuwa nataka kuona, nataka kuhakikisha kweli rafiki yangu ameenda. Wale jamaa wameita presa wanacheka, hata wamesahau baba amekufa. Wakina Junet, marafiki zake wale, mtu umekaa na yeye miaka hizo zote unacheka, mko kwa pale mmeshamreplace. Yaani baba alireplaciwa haraka. Bana.
Wanasema it's important that you don't leave a vacuum ya leadership ya chama kikubwa kama kile.
Hapana, chama kama ODM
Not really a replacement, but angalau kuwe na nguzo.
chama kama ODM iko na structures zake, iko na deputy party leader wanne wange act, iko na chairperson, iko na central committee.
Naam.
Haraka ilikuwa ya nini? Mbona Junet hataenda kuona hata mwili wa baba? Hakikisha hata aguse hata baba aseme, ndugu yangu umeenda. Ndio akuja kukae kwa mkutano kumtoa. Wewe kama ndugu ya baba haujaona hata mwili ya ndugu yako, ushachukua nafasi yake. Mimi nauliza, wakati Ong'ondo Were, ule mbunge wa Kasipul, aliaga, uliona Gladys Wanga alilia karibu hata aanguke kwa vumbi.
Yes.
Karibu ajipendue pendue kwa vumbi. Gladys Wanga alilia machozi, akalia kwa kabisa. Kwa matanga ya baba ulionako machozi ya Gladys Wanga? Wewe uliaiona Gladys Wanga akilia, akitoa hata chozi hata moja? Wewe unajua mimi nakuuliza maswali, uliona Gladys Wanga akitoa machozi wewe?
Kwa matanga ya baba sikuona.
Lakini kwa ya Ong'ondo, sasa kati ya Ong'ondo na baba,
What are you saying?
I don't know.
Mheshimiwa, unasema
Ni kufikiria tu mawazo. Iko maneno bana.
Mheshimiwa, unasema nini?
Mimi nauliza, wewe ni rais.
Uliza.
Umekuwa na mkataba na rafiki yako Raila. Mumeandikishana, mmesema mtakuwa pamoja kwa serikali. Baba alikufa saa 2 asubuhi, si ndio? Wewe ushajua baba amekufa. Wewe unaita clerk na bunge na speaker, unakuja una sign bills 8. Una sign mingi, una sign bills 8. Na rafiki yako amekufa, hata utangazi, hata uongei. Baadaye ndio unakuja unaenda kwa boma.
Kazi zilikuwa lazima iendelee, ni rais wa taifa zima jamani, ndugu yangu, ni rais wa nchi nzima, unaongoza the whole country. Lazima kuna mipangilio, kuna kazi, kuna ni program tu. First of all sign this, secondly nenda kwa family. Ni program ya rais ni tofauti ndugu yangu, tofauti, ni program,
Na hizo sheria zote zilikuwa sheria za kuuza assets za Kenya. Kwamba ati president anaweza uza asset, anaweza uza kampuni ya Kenya bila idhini ya bunge. Unajua hizo sheria kweli? Hizo sheria zilikuwa zile za kutaka kufunga watu wa cybercrime, kubadilisha sheria. Ukiandika kitu kwa mtandao unafungwa sijui miaka ngapi. All bad laws za kuuza state. Ndio maana viwanda zetu zote zimeuzwa za sukari bila idhini yetu, bila idhini ya bunge. So wali take advantage siku yenye baba anakufa, ndio ana sign hizo bills, ndio anauza mali yote ya Kenya. 8 bills. Wewe unajua saa hii shamba, serikali ikitaka kuchukua shamba yako inachukua by force na ikulipi saa hii, inakwambia itakulipa after 1 year. Compulsory acquisition. Ni sheria ilisainiwa wakati baba amekufa.
sheria.
Yaani ndio ikuwe na confusion mingi. Sisi kwa kimila yetu, sisi na Wajaluo, sisi Waluhya, bwana yako akikufa unapewanga ruhusa uende kwenyu utangaze kwamba uambie watu wa kwenyu mzee amekufa, alafu rudi nyumbani.
Naam, ndio. Uende nyumbani ukatangaze.
Yeah, kama mke unaenda unatangaza alafu unarudi. Unarudi ukilia, kama umeweka chakula kwa shimwero, hiyo inakuanga hivi, unaingia. Ni kitamaduni. Na unajua baba alikuwa mtu wa utamaduni sana. Sasa mimi leo nikufie huko Mombasa, bibi yangu amekaa Kakamega tu. Hakuwa na mimi kwa hospitali huko. Tena hajakuja kunichukua hata kama maiti. Amekaa Kakamega, watu wamletee mwili huko.
What are you trying to say?
No, ni mawazo tu nafikiria. Unajua sasa ni mchezo wa kuigiza. Sisemi reality, mimi nasema mchezo wa kuigiza. Nafikiria, nataka unisaidie ideas. Hey. Na leo hii ODM
Naam.
vile imekatika katikati, ni nani anafaidika? Habi imekatika. Ukishikanisha hivi vitu mingi, inakwambia iko maneno mingi sana hii dunia.
So ni mchezo wa kuigiza ambao unafikiria ni wa maswali mengi tu.
Tunafikiria. Tunafikiria. Ningependa Wakenya wanisaidie pia kufikiria na Salah, tuongee na Salah, tusikie anasema nini, tuongee na Winnie, tuongee na nani, tusikie wanasema nini, tusikie maisha yao inakuwaje. Sasa mimi kuna siku yule mama anaitwa Ruth Odinga
Naam.
Kwa matanga ya baba aliongea very emotional. Alipenda sana ndugu yake, by the way. If there is a genuine woman mwenye alipenda ndugu yake ni huyo Ruth.
Ndio.
Alisema ati when I switched off the machine, I knew Kenya had lost. Nakumbuka? Alisema when I switched off the machine, I knew Kenya had lost.
I switched off. Ndio. Had lost.
Inamaanisha baba alikuwa kwa ICU ama mahali penye wali switch off machine. Unajua kwa ICU kama mambo imeenda wanaleta, ni lazima family member ndio akuje azime hiyo machine.
Ndio.
So unajua hiyo procedure.
Ndio.
So inamaanisha Ruth huyo ndio alizima.
Switch off.
Lakini baba unajua hakukufa kwa machine. So anasema alikufa akiresuscitatiwa. Hayakuwa kwa machine ya ICU. So inamaanisha kwamba Ruth alikuwa na baba wakati wake wa mwisho, si ndio? Na alikuwa anapanda ndege akienda huko India kufanya nini kutoka hapa Kenya? Kama ulikuwa na baba wakati wa mwisho, tena umepanda ndege na Murkomen unaenda India, unaenda kuchukua baba. Ai. Sasa sisi tunauliza mbona serikali ingetaka tuone mwili wa baba airport tungeona.
Lakini
Sasa si waliingiza watu mpaka kwa runway, wakaenda mpaka ndani ya ndege, wajaluo wakakalia mpaka juu ya ndege, ikakuwa confusion, wakasema hapana, wacha tupeleke. Nini? Postmortem.
yes.
Kweli ama uongo?
Kweli.
Si basi watupatie postmortem ya mzee.
Who Killed Amolo itakuwa inaaktiwa na watu wazima. Tunaisubiri kuangalia itakuwa inakwenda namna gani na ikiwa itafanyika ama haitafanyika, ukweli pale kabisa.
Kwa nini isifanyike bana?
Ile ya Butere ili
No, hata ya Butere itafanyika tu. Unajua, lakini itafanyika, tutajua, yani unajua mchezo wenyewe upo.
haikufanyika, lakini
Mchezo wenyewe upo.
upo.
Yeah, hata kesho tunaweza amua mimi na wewe tufanye. So Echoes of War paka itaonyeshwa, and Who Killed Amolo. Ni maswali bana paka tulizane. Yani sasa hiyo ndege ambayo ilienda kuchukua mwili wa Raila huko India, waliona Murkomen pale nani, lakini sio Junet. Yani Junet alikuwa anasafiri na baba dunia nzima kila mahali, apart from siku ya kwenda kumchukua kama ameaga. What betrayal is that?
Alisema yeye alikuwa mgonjwa.
Hapana bana, achana na hiyo story bana. Pia Wanga alikuwa mgonjwa.
Mheshimiwa, tuachane na hayo, tuingie katika story nzima hii.
Lakini wewe Mwakideu, basi watu waambie tu basi vile baba alikuwa mgonjwa, alienda India na ndege gani kutoka Kenya? Alienda na KQ? Hapana. Alienda na Emirates? Hapana. Alienda na ndege ya nani? Ndege ya nani ilimbeba? Si ndege gani? Ndege ya nani ilimbeba ikampeleka kule? Maswali yako mengi. So watu wakuwe tayari. Najua kazi ya michezo ya kuigiza ni imagination. Hizi ni imaginations zangu. Nauliza tu maswali na kufikiria, lakini itakuwa mchezo wa kuigiza mzuri kabisa. Ya, tutaona pia vile mzee alikuwa na maisha yake ya ukombozi, alikuwa anapigania nini. Na vile vile kuna kitu ambayo inaitwa foreshadow. Yaani kwamba tunaona maisha ya mzee during vile alikuwa anaishi, tunamuona wakati amekufa, na tunamuona vile anasikia saa hii akiona watu wanauza chama yake, anasikia aje pale penye yako. Nimeshafikiria paka kule, inaitwa foreshadow. Tunaona kwamba serikali ODM ndio hii inataka kuuzwa iingie kwa UDA, imezwe na UDA. Tunaona wamejiuza, hiyo ni kuuzwa.
Wamesema wenyewe hawaiuzi.
Wewe umeiona party leader Oburu Odinga ashakubali, yani ni kama msichana ambaye ashakubali hata kabla uanze kutupa mistari ameshafungua bra. Acha bwana.
And guys, in case you are watching this channel for the first time, kindly please click that subscribe button, then allow the notification buttons to be on. Whenever you are producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. Huenda hii fasihi Malala anaitumia kisiasa. Mbona niseme hivyo? Unaona, ni kitu ambacho kinatendeka na ni ngumu sana venye unaweza Jitokeza ueleze hapa kulienda hivi na hapa kulienda hivi. Kitu ambacho Malala anajaribu kusema, anasema wacha sasa mimi nikiweke ndani ya maandishi iwe kama tamthilia, na hii tamthilia itakuwa sasa inaigizwa si na watoto wa shule tena, bali na watu wazima. Na sasa hii tamthilia hatapeana siku ya kutumbuizwa ama siku ya kuigiza mpaka ile siku yenyewe iwadie. Manake anajua akipeana siku hivi tu serikali iko na yeye kabambe. Ndiposa anasema wacha mimi nifanye mipango zangu zote, nikishamaliza wale watu ambao nataka waigize hiki kitabu watafanyaje, ama hao watu ambao nataka waigize hii tamthilia wacha wajikusanye, then mimi nitatangaza siku kama imebaki tu siku moja, niseme okay, wacha tukutane Kenya Cinema ama Kenya Cinema ama tukutane sehemu yoyote ile ya burudani ili tuweze kuigiza hiki kitabu ama tamthilia ya Who Killed Amolo. Hayo tu ni maoni ya Malala. Huenda wengi maoni yao yanaenda kuingiliana na yale maoni ya Malala, ama pia huenda wengi wao wanasema hapana, hapa hiki ambacho Malala anafanya si kizuri. Na je, ni vyema kutumia utunzi, ubunifu katika siasa? Unajua tulikuwa tunajua tu ubunifu unatumika katika masomo, labda hizi riwaya, kuandika tamthilia na pia kuandika hadithi fupi, but hatungeweza fikiria kuwa kuna siku hiyo hiyo uhuru wa uandishi ambao tunao pia tunaweza kutumia kupiga siasa. Malala naye ni mtofauti sana kwa wanasiasa wengine. Wacha tuone jinsi mambo yatakavyokwenda, na pia huenda kama hii, wacha tuone jinsi mambo yatakavyokwenda. Toa maoni katika sehemu ya maoni. Mimi nitakuwa nafanya wajibu wangu wa kusoma maoni yako na pia kukupa majibu jinsi tutakavyokuwa tukielezeana kwenye komenti, jinsi tutakavyokuwa tunaelezeana kwenye kitufe cha komenti. With that guys, amani na upendo. And with that guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.